Mungu nisaidie, nikupende zaidi, nikutumikie zaidi, maana wakupenda wewe wamebarikiwa, wamebarikiwa. Ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, unakuwa na jani la kibichi, hata wakati wa uchache wa mvua, hata wakati wa majaribu. Wanaokutumaini wewe wamebarikiwa. Nami nimechagua kukutumikia wewe maisha yangu yote, siku zote za maisha yangu nitakaa nyumbani mwako, nikutumikie wewe, nikuabudu wewe, nikusifu wewe, katika jina la Yesu. Amen. Sasa inua mikono, piga makofi, ruka ruka, shangilia, ongeza shangwe. Tulia, tulia, tulia kidogo. Sasa nitakapokuambia ushangilie, nataka ushangilie, upige makofi yale yaliyoangusha ukuta wa Yeriko. Miguu na mikono na sauti vifanye kazi. Haya, moja, mbili, twende. Haleluya. Waambie watu wawili watatu, waambie safi sana, ubarikiwe. Mwambie mwingine tena, mwambie umechagua fungu jema kuja nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Shangwe, makofi makubwa. Niseme ya kwamba mtumaini Bwana na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Haijalishi unapitia kwenye majaribu. Najua kuna wengine mmekuja kanisani, mmepita, mko kwenye majaribu. Wengine ni kama moto, wengine mna misukosuko mbalimbali, wengine mna magonjwa, wengine ni shida ambazo hata ni ngumu kumweleza mtu. Lakini Biblia inasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha. Upitapo katika moto hautaungua. Ile formula iliyofanya kazi kwa Shadraka, Meshaki na Abednego haijapungua nguvu. Yule Mungu aliyewaokoa kina Daniel kwenye tundu la simba hajabadilika. Waendee tena watu wengine wawili watatu, waambie Mungu hajabadilika, ni yule yule jana na leo na hata milele. Haleluya, haleluya, haleluya! Piga kelele tena. Ule wimbo wa Esther Mgunda ule unasema naendelea, simwachi Yesu, umenikuna kweli. Sijui kama na wewe umekukuna. Haleluya, piga makofi. Maneno kama hayo yanaweza kusemwa na mtu anayemjua Mungu, kwamba naendelea hata kama kuna shida, hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna matatizo, hata kama sijapata majibu, naendelea. Haleluya, haleluya. Maana wengine wakipata matatizo wanalia kama mbwa mwizi aliyepigwa. Wengine wakipata majaribu tu, wengine hata wakisemwa kidogo kanisani, mimi siendi sasa hata kanisani, siendi, siendi. Huyo mtu hajamjua Mungu sawa sawa, kwa sababu hauendi kanisani kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya! Kwa sababu unajua kwa nini pia nimemkaribisha mzee mwinjilisti wa kimataifa, mchungaji Anachunga kanisa. Kwa nini nimemkaribisha? Ana miaka sasa 81. Aliokoka akiwa na miaka 17. Lakini anaendelea. Alafu hebu mtazame pale, alafu mpungie mkono. Alinikuna kwenye mahubiri yake. Anasema wazee wenzangu wenye wako kama mimi wamechoka. Na wengi tu wengine hawako duniani. Lakini siri nini? Kumcha Bwana. Anaendelea, hachoki. Haina maana kwamba hajawahi kukutana na majaribu. Mengi tu amekutana nayo. Lakini pamoja na hayo anaendelea. Haleluya. Haleluya. Hapa sijui kama yupo anayelingana naye. Mzee Msigwa anakaribia. Hebu sogea Mzee Msigwa. Mzee Msigwa sijui ana miaka mingapi yeye. Karibu hapa Mzee Msigwa. Hebu msalimie kwanza mzee mwenzako pale. Wanateta kidogo.
Huyu mwanamke seri ya huyu
Unamfahamu?
amekula na kunywa nyumbani mwangu akiwa na mzee marehemu Kulola.
Amefika kwa ilikuwa mwaka gani?
Huyu kijana ilikuwa mwaka 76 wakaja kufungua na kanisa ndio lifungua jenga mimi hema.
Piga makofi kwa Bwana.
Huyu kijana, huyu bado kijana, bado mbichi. Amen, nimefurahi sana.
Kwa hiyo nani zaidi hapa? Wewe ni zaidi?
Mimi ni kaka yake.
Haleluya.
Nimefurahi sana kuona mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Haleluya. Asante sana mzee Msigwa. Huyu utashangaa huyu mzee mara nyingi ni wa kwanza kufika hapa